Maombi tunayotakiwa kuomba yanatakiwa yawe maombi ya upendo, msingi wa uombaji katika ile sala ya Baba Yetu. Ukisoma pale utaona kuna maombi ambayo yanahusisha uhusiano kati yetu na Mungu, yanahusisha uhusiano wetu sisi kama sisi wanadamu. Sasa ukiruka kipengele hata matokeo hayatakuwa mazuri. Yaani ni kama ufanye mtihani alafu hujibu baadhi ya maswali. Obvious hutapata alama nzuri, utapata alama kadi ya kile kitu ambacho umekijibu. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama huko mbinguni. Unaona, kwanza lazima umuinue Mungu, umtukuze Mungu kama Roho Mtakatifu alivyotufunulia kwamba ghadhabu yake imebeba upendo. Kwa hiyo lazima umtukuze Mungu kwa sababu upendo huo ndio utawafanya watu wamgeukie yeye, watubu, wapate kuokoka. Pia unaruhusu mapenzi yake yatimie. Sio wewe yani kwamba unaenda kuomba huku tayari mimi nataka fulani afe, fulani aondoke, fulani hivi. Lakini ukimruhusu Bwana Yesu Kristo mapenzi yake yatimie, basi kutakuwa na amani, kwa sababu waga Mungu anatuwazia mema. Haleluya. Pia kuna kipengele kinachotuhusu sisi kama wanadamu. Imeandikwa, utupe leo riziki yetu. Hapa kwenye riziki ndiyo mambo yote kwamba unahitaji nini. Mungu anasema anajua kabla hujaomba, anajua unahitaji amani, anajua unahitaji mabadiliko. Kwa hiyo unamkumbusha tu Bwana, Bwana, naomba utupe riziki yetu, naomba utupe amani. Kula unahitaji maarifa, hekima, unahitaji kuingia mbinguni. Kwa hiyo hapa hizo zote ni riziki, unahitaji chakula cha rohoni na mwilini. Kila unapoomba hapa ni kwamba unamkumbusha Mungu. Kuna kikombe kule kinaendelea tu kujaa, usione unafanya kazi bure, haijatokea leo, hapana. Ikishajaa unapokea matokeo. Haleluya. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Hapa ndipo kwenye kuomba toba. Hey, utaombea toba, utajiombea toba, utaombea toba nchi, utaombea toba viongozi, utaombea toba watu mbalimbali ambao Roho Mtakatifu atakuwa na kuongoza. Haleluya. Lakini katika kuomba toba ili upate msamaha, lazima na wewe uwe umesamehe. Usitake kusamehewa na kati wewe bado hujawasamehe watu, hujawasamehe viongozi, hujawasamehe watu mbalimbali. Haijalishi mangapi yanaendelea. Ni kama sisi unakuta tunamkosea Mungu kila itwapo leo, lakini kila tunapoingia magotini Mungu anatusamehe. Yaani ni kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu usiposamehe huyo mtu na wewe utaingia motoni. Kwa hiyo ni heri kusamehe kwa moyo safi kabisa, ili na wewe upate tiketi ya kuingia mbinguni. Pia namalizia pale anasema, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hapa sasa ni kipengele cha ulinzi. Katikati ya machafuko yanaweza kutokea, hapa unakuwa umeomba sahihi, unalalamika, hayo maombi unakuwa ni makelele na unakuwa unaomba vibaya. Anajua kabla hatujamuomba, lakini anataka tufatize utaratibu aliouweka. Hapo ndipo tutamwona Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.